Jumuiya ya watu wanaojitolea ulimwenguni kwa kushirikiana na vyuo vya ufundi stadi VETA inatarajia kuanza kutoa mafunzo kwa wafanyakazi wa majumbani yatakayoweza kuwajengea weledi na kuongeza ujuzi wa kazi zao. Mafunzo hayo yanatolewa kupitia mradi wa kukuza kazi zenye heshima, haki na utu kwa wafanyakazi wa majumbani, na wafanyakazi watakaohitimu watatunukiwa vyeti ambavyo vitawawezesha kuwa na sifa za kufanya kazi ndani na nje ya Tanzania. Mwandishi wetu Teresia Mwanga ameandaa taarifa ifuatayo.
Wa masomo kwa wafanyakazi wa majumbani unatarajiwa kuanza rasmi Februari mwaka 2024 na utagusa mikoa minne ya Tanzania bara, lakini pia utawafikia watu wa visiwani Zanzibar. Katika mtaala huu wafanyakazi wa majumbani watakuwa na kozi ya mwezi mmoja, miezi mitatu, lakini pia miezi 6.
Kutakuwa na VETA Chang'ombe Dar es Salaam, VETA Iringa, VETA Lindi, VETA Dodoma, Zanzibar na Iringa, ambako Zanzibar kwa maana ya chuo cha Mkokotoni, lakini pia na Pemba Daya. Kwa haya ndio maeneo ambako mtaala huu utaanza kufundishwa.
Huu mtaala utasaidia sana wafanyakazi wa majumbani kwa sababu huu mtaala utawapa mafunzo ya kutokana na kazi zao. Huu mtaala utakuwa na mafunzo ya jinsi ya kulea watoto, kulea wazee, mambo ya mapishi, usafi kwa ujumla. Kwa hiyo ni mtaala ambao utasaidia sana kwa sababu utakuwa umepata cheti, mfanyakazi utakaopita mafunzo utakuwa umepata cheti cha VETA. Nadhani kama unavyoelewa, ina maana kile cheti chako kitakuwa kama ni ushawishi mkubwa wa mwajiri hata kutaka kukupa ujira uliokuwa mzuri.
Katika juhudi zetu sisi kama shirika tungependa kuona wafanyakazi wa majumbani wakiwa sawa na wafanyakazi wengine, waweze kuwa na mikataba rasmi, waweze pia kuwa na mishahara stahiki, na pia waweze kuthaminiwa utu wao na haki zao waweze kupata, yaani utu, haki zao waweze kuzipata kwa wakati.
Katika mafunzo haya wafanyakazi wa majumbani watajifunza vitu mbalimbali ambavyo vitawasaidia kuongeza ujuzi wa namna ya kufanya kazi zao ndani ya Tanzania lakini pia nje ya Tanzania. Teresia Mwanga, Azam News, Morogoro.
Azam TV, burudani kwa wote.